الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea kusoma babu ma jaa anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, bango ambao ndani yake ametaja dalili katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu miongoni mwa sababu za kukufuru wanadamu na kuiwacha dini yao ni kupituka mipaka juu ya watu wema. Na dalili ambayo tutaianza leo, qauluhu rahimahullah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walghuluw fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluw. Iyyakum kalimatu tahdhir, ni kalima inayokuja katika njia ya kumtahadharisha mtu kutokamana na jambo. Iyyakum walghuluw, katutahadharisha kutokamana na ghuluu. Walghuluw mansubun ala at-tahdhir bifi'lin muqaddar wa huwa mujawazatu al-hadd. Ghuluu ni mtu kupita mipaka katika jambo lolote. Mtu akipita mipaka, sasa huwa hii nini? Ni ghuluu. Iyyakum walghuluwa fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluw, kwani kimewaangamiza umma waliokuwa kabla yenu katika umam waliopita hili jambo la kupituka mipaka. Rawi alhadith أو هذا الحديث ذكره المصنف رحمه الله دون ذكر راويه. Hadithi ameitaja mwandishi rahimahullah bila ya kutaja mpokezi. وقد رواه الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. حديث مبكينا ابن عباس رضي الله عنهما. معنى الحديث إجمالا، قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يحذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الزيادة في الدين على الحد المشروع. Atahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake kutokamana na kuzidisha katika dini zaidi ya ile mipaka iliyowekwa ya kisheria. وهو عام في جميع أنواع الغلو في الاعتقادات والأعمال. Na tahadhari hii imeenea katika aina zote za ghuluu. Kila aina ya ghuluu yaingia ndani ya tahadhari kama hii, iwe ni ghuluu katika itikadi, iwe ni ghuluu katika amali anazozifanya Muislamu, yote haya yamekatazwa. Wa min dhalika Na miongoni mwa ghuluu iliyotahadharishwa alghuluu fi ta'dhim as-salihin mimma yakunu sababan fi ibadatihim, tukatazwa kupituka mipaka katika kuwaadhimisha watu wema, jambo ambalo huwa ni sababu ya kuwapelekea watu kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. ثم علل النهي عن الغلو بأنه هو السبب في هلاك الأمم السابقة. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa sababu ya kutukataza sisi kutokamana na ghuluu, kupita mipaka, kuwa ni sababu ya kuangamia umma waliopita. وذلك يقتضي مجانبة هديهم في هذا إبعادا عن الوقوع فيما هلكوا به. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaja hii sababu, ndani yake ni kuwa sisi tujiepushe na njia walizopita hao umma waliopita, na hapa imetajwa njia ya ghuluu, tujiepushe nayo ili tujiweke mbali kabisa kutokamana na kuangamia, la sivyo tutaangamia. لأن المشارك لهم في بعض هديهم يخاف عليه من الهلاك مثلهم, kwa sababu anayeshirikiana na wao hao walioangamizwa katika baadhi ya njia zao aogopewa asije akaangamia kama walivyoangamia wale waliopita. Hatuna fadhila juu ya wale waliopita ikiwa maasi tunayoyafanya ni yale yale. Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na kila anayefanya kosa namna anavyopaswa kuamiliwa. Wale umma waliopita waliangamizwa kwa sababu ya ghuluu, na kila anayekuja baada yao akifanya ghuluu ataangamizwa kama walivyoangamizwa wale waliopita. Sababu ndio sababu ya kuangamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma aliyokuwa nayo juu ya umma wake akawatahadharisha kutokamana na ghuluu, kupita mipaka ya kisheria. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahi 'anil ghuluwi mutlaqan. Katika hii hadithi kuna makatazo kutokamana na kupituka mipaka mutlaqan, kwa kila jambo. Kila jambo haijuzu kupituka mipaka. Na sheitan ana njia mbili za kumpoteza mwanadamu. Na'udhu billahi minash shaitan. Shaitan humtizama mwanadamu akamsoma moyo wake. Ikiwa ana mapenzi juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali njema, basi humvamia katika upande wa ghuluu, ongeza, fanya na hili, fanya na lile. Si kuwa akutakia kheri ufanye amali njema zaidi, la, ataka upituke mipaka ili upotelee katika upande wa ghuluu katika ibada. Na ikiwa atamuona mtu ana tasahul mufarrit, apenda mambo ya shahawati, basi huyo atamchukua upande wa shahawati. Kwa ya imma amchukue katika upande wa shubuhat, amtie kwenye ghuluu kama walivyofanya nani? Khawarij. Khawarij kwa kuwa walikuwa ni wachangamfu katika ibada, ni watu ambao walikuwa waona kile wanachokifanya wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitan akawapata katika upande wa kupita mipaka, ghulu. Na ikiwa ni mtu mutasahil, hana mambo ya ibada kwa nguvu, ni mtu mutasahil, wadharau mambo kama hayo, huyo atamchukua upande wa kumpeleka kwenye nini? Shahawatul iyadhu billah. Hivi ndivyo wanavyomfanya shetani, imma huku imma huku, kulingana na yule mtu atakavyokuwa. Kwa Muislamu atakikana achunge sana Asije akabebwa katika upande wa ghulu au akabebwa katika upande wa tasahul akafuata matamanio ya nafsi yake, waliyadhu billah. مناسبة الحديث للباب كما ذكرنا أن فيه النهي عن الغلو مطلقا وبيان أنه سبب للهلاك في الدنيا والآخرة. Katika hii hadithi muna makatazo kutokamana na kutupa mipaka katika mambo yote mutlaqan, na pia kubainishwa ndani yake kwa sababu ya kuangamia wale walioangamia fi dunya wal akhirah ni hii ya ghulu. فيدخل فيه النهي عن الغلو في الصالحين من باب أولى لأنه سبب للشرك. Kwa hiyo yaingia katika makatazo haya kupituka mipaka katika kuwaadhimisha watu wema, mimbabi aula zaidi, aula zaidi hapa ikatazwe, kwa sababu ni sababu inawapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. ما يستفاد من الحديث: أولا النهي عن الغلو وبيان سوء عاقبته. Katika faida miongoni mwa fawaid zinazopatikana katika hii hadithi, ya kwanza ni makatazo kutokamana na ghuluu, kupita mipaka, na kubainisha mwisho mbaya wa yule anayetupa mipaka katika mambo yake ya dini. Na mifano kama hii iko mingi. Hawa waliokusudiwa hapa wanaofanya ghuluu kwa watu wema, wengi wao au wale waliofanya ghuluu kwa watu wema wametumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ghului ukawakuta mpaka watu wakawa watunga mambo ambayo si ya kweli, akaitakidi fulani ni wali, ile kaburi lake likaanza kuzungumziwa mambo ambayo si ya kweli, kuwa jambo fulani, kuna jambo fulani limetokea hapa, na fulani aliomba akapata jambo fulani, na fulani aliomba akapata jambo fulani. Kona tadhkhim, kukatungwa na visa pale vya ajabu sana. Kama kuna klipu moja nimeiona kitambo pale pale Mackinnon Road pale kwenye lile kaburi, kile kitetezo kile wanachofukizia ule ubani, kuna bwana mmoja alikuwa awavuta hivi kwa video, sasa alafu yaoji hichi kitetezo vipi, wasema haya majivu yake haya, ukianwa dawa basi, majivu ya kufukizia pale kwenye kaburi ukianwa basi dawa, kama una maradhi wewe utapoa tu. Yaani mtu azungumza kama vile ma uzamzam limashuri bala, ni kama mchezo tu yani, atunga yani bimaana usijisumbue katika kutafuta dawa, njoo hapo subiri majivu haya, kishachomeka lile ule mkao, kishachomeka wewe beba majivu haya, una maradhi gani? Yale maradhi ulionayo tia kwenye maji ya majivu, kunywa, itaondoa yale maradhi uliokuwa nayo. Sasa visa kama hivi vya uongo pia hutungwa katika sehemu kama ile, ili watu wazidi kutukuza pale mahali na kumtukuza yule aliyezikwa pale mahali, mpaka ukawaona waingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa mwisho wake ni mbaya, ghulu ni sababu ya kuangamia. Thania, al-i'tibaru biman sabaqana min al-umami litajannubi ma waqa'u fihi min al-akhta, kupata mazingatio kwa wale waliotutangulia katika umma waliopita, ili tujiepushe katika yale ambayo waliangukia ndani yake katika makosa. Kwa unapoisoma Quran, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi azungumzia umma waliopita, akawazungumzia watu wa Nuh, Ad, Thamud, Firaun na wengineo. Unaposoma Quran ukayasoma haya, basi usisome ukaanza kusema lakini hapa wakusudiwa Thamudu, hapa wakusudiwa Adi. La, tunaokusudiwa ni mimi na wewe, kuwa Allah atusimulia ili iwe ni mazingatio kwetu sisi, tusije tukakosea kama walivyokosea wao. Tukikosea kama walivyokosea wao, tutatumbukia katika kuangamia kama walivyoangamia wao. Kwa kuna mazingatio katika yale tulioelezewa kuhusu umma waliopita. Thalithan, حرصه صلى الله عليه وسلم على نجاة أمته من الشرك ووسائله وبعدهم عنه. Pia tupata faida katika hadithi hii pupa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuokoka umma wake kutokamana na janga la shirki na njia zinazowapelekea katika shirki na kuwaweka mbali kabisa kutokamana na shirki. Mtume sallama hakukataza kutokamana na shirki peke yake, la, bali mpaka njia zinazowapelekea watu katika shirki pia akazikataza, kwa pupa aliyokuwa nayo ya kuwatakia kheri umma wake. Rabi'an, الحث على الاعتدال في العبادة وغيرها بين جانبي الإفراط والتفريط. Twahimizwa katika hadithi hii kuwa wakati na kati katika ibada na katika mambo mengineyo, tuwe baina ya wale waliopita mipaka na wale waliokuwa wasusuavu, sisi tuwe katikati. I'tidal, usipite mipaka wala usiwe na tasahuli ya kupita mipaka huko chini mpaka ukayawacha mambo yaliyoamrishwa, kuwa kati na kati. Khamisan, anna alghuluwa fi as-salihin sababun lilwuqu'i fi ash-shirki, kupituka mipaka juu ya watu wema katika kuwatukuza kupita mipaka ni sababu inawatumbukiza watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisan, shiddatu khawfihi sallallahu alayhi wasallam min ash-shirki wat-tahdhiri minhu, upeo wa hofu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na jambo la shirki na kuitahadharisha shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliogopea umma wake sana kutokamana na shirki, kinyume na wanavyosema masufi leo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauogopei umma wake kutokamana na shirki, wakawa watumia yani nusus mahali ambapo sio pake. Na imethubutu kuwa katika huu umma wako watakaofanya shirki, wal billah. Yatosheleza hadithi ya Mtume sallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu. Mtume sallama aeleza waqi' kuwa jambo litatokea, watu watawafuata wale waliokuwa kabla yao, Mayahudi na Manasara. Bimaana katika kila jambo walilolifanya Mayahudi na Manasara wako katika huu umma watakaoangukia huko. Na katika yale ambayo wameangukia ndani yake Mayahudi na Manasara nini? Ashirk. Kwa hiyo wako katika huu umma, ikiwa mtu hatotahadhari, hatochukua tahadhari na kujifunza tauhid na kujifunza shirki ni nini, ajiepushe nayo, huenda akatumbukia katika shirki, wal billah. Na haya ndiyo yalivyo, haswa kwa wale wanaosema kuwa hakuna shirki katika umma. Muongo, sababu ni mambo ambayo yaonekana yako wazi kuwa wako baadhi ya watu wametumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hili hutetewa kwa sababu wanaotetea wenyewe tayari watumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Sasa ataka kutetea pale ili aonekane kile kitendo anachokifanya sio kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuomba maiti, kutaka msaada kwa wafu wakati wa shida na mengineyo.
قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هلك المتنطعون، قالها ثلاثا. حديث ابن مسعود رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: هلك المتنطعون. المتنطعون المتعمقون في الشيء من كلام وعبادة وغيرها, ni wale wanaopita mipaka, mutanatti, wakaingia ndani katika mambo, imma katika maneno au katika ibada au katika chochote kile. قالها ثلاثا، أي قال هذه الكلمة ثلاث مرات مبالغة في الإبلاغ والتعليم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejelea hili neno mara tatu: halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Kwa nini amerejelea hivyo? Ili afike upeo katika kuwafunza masahaba na kuwafikishia hili jambo kuwa ni jambo la hatari, msilichukulie sahali jambo la kupituka mipaka. المعنى الإجمالي للحديث. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يوضح النبي صلى الله عليه وسلم أن التعمق في الأشياء والغلو فيها يكون سببا للهلاك. Mtume sallallahu alaihi wasallam atanabahisha hapa kuwa kupituka mipaka katika mambo, mtu akawa ataingia ndani katika mambo, huwa ni sababu ya kuangamia. Wa muraduhu sallallahu alaihi wasallam annahyu an dhalika, na makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema wameangamia ili atukataze sisi tusije tukawa katika wao. Tizama kwa mfano mdogo tu, sheria imekuruhusu wewe kula nyama iliyochinjwa na Muislamu. Kamwona mtu akaenda katika bucha ya Muislamu na tena pale ameandika halali, akifika kule ndani ile nyama, na hii nyama hii vipi, inchinjwa na nani? Hebu nionyeshe picha yake mtu aliyochinja, hebu mpigie simu tumsikie, hebu mwambie apige shahada, hebu mwambie atoe salamu nisikie. Sheria ikikuamrisha hivyo, hukumu ya hili jambo ni katika dhahiri yake kuwa huyu ni Muislamu anayeuza pale na ashakwambia kuwa ni ya halali, tosha. Lakini la, akawa ni mutanatti, hata kuingia ndani katika mambo. Na utaona watu kama hao waishi maisha yao na wasiwasi tu, aishi hana raha, mutanatti, apita mipaka katika mambo. Wengine utaona baadhi ya watu wakiingia msalani, azakumullah, kiingia chooni kule hatoki. Kwa nini? Alhamdulillah, akiingia kule ndani ana wasiwasi, ile mikojo imekwisha ama haijakwisha. Fayasiru, huku yuwakamua bado arukaruka, wengine utawasikia wafanye hivyo, kama alivyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kullu hadha min albid'a, yote haya ni katika uzushi tu na mambo yanayompelekea mtu katika waswasa. Mwisho wa kusha akitoka mara mona ghafla yarudi, mimi nafikiri kuna kitone kimetoka hapa. Alafu watu wao wana maswali hao weshi hao watu wao wana maswali kweli kweli. Ukimwambia sheria haikuchukulii kwa kile ambacho hakiko katika mikono yako, wewe fanya kile ambacho ni wajibu juu yako, mjisafisha, toka. Wama baqiya fahuwa ma'fun anhu. Hakuna kupita mipaka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona watu kama hawa waingia katika ghuluu na tanattu katika mambo, mwisho yawaletea mpaka maradhi ya wasiwasi. Sasa ile je, imetoka kitoni ama ikutoka? Atarudi ndani, ataosha suruali yake mle ndani, ataanza tena. Wengine hatoki pale mpaka kija kitoka, kianza kuswali Allahu Akbar, shetani amwambia hicho chengine kimetoka, basi avunja swala huyo yarudi, yani mpaka mwisho yamletea hadha min at-tanattu fi din. Huku ni kupita mipaka na kuingia ndani sana katika jambo ambalo sheria haikuamrisha.
Nalizungumza hili kwa sababu ni mfano ambao uko sana, wenye kukamua, wenye kurukaruka, wengine mpaka wameweka kamba katika vyoo vyao vya nyumbani, ashika ile kamba avuka juu akidunda, avuka juu akidunda chini. Haya yafanywa, eti ukirukaruka ndio yafanya nini? Yatoka. Ile mkoa itakusha yote. Na bado pia atamaliza maji hiyo tenki nzima juu, atamaliza, na bado ana wasiwasi katika ile jambo. Kwa nini? At-tanattu fi din, huku ni kuingia ndani sana na kupita mipaka katika dini, na ni ghuluu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo limekatazwa. Munasabatul hadithi lilbab anna at-tanattu'a min al-ghuluwi al-manhi anhu. Hii tanattu, kuingia ndani katika mambo, ni katika ghuluu iliyokatazwa. ويدخل في ذلك التنطع في تعظيم الصالحين إلى الحد الذي يفضي إلى الشرك. Na ingia ndani yake kufanya tanattu katika kuwaadhimisha watu wema kiasi cha kufikia mipaka ambayo yampelekea mtu kuwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Ma yustafadu min alhadith awalan alhathu ala ijtinabi at-tanattu fi kulli shay'in, twahimizwa kujiepusha na tanattu, kuingia ndani katika mambo, kupita mipaka katika kila jambo tumekatazwa. La siyama alibadatu wa taqdiru salihin, haswa haswa katika ibada na katika kuwatukuza watu wema tumekatazwa tusipite mipaka. Thaniyan alhathu ala al-i'tidali fi kulli shay, twahimizwa kuwa wakati na kati katika kila jambo, usipite mipaka wala usio msusuavu, kuwa kati na kati. Thalithan shiddatu hirsihi ala najati ummatihi sallallahu alayhi wasallam واجتهاده في الإبلاغ صلى الله عليه وسلم, upeo wa pupa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ili umma wake uweze kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ijtihadi kubwa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafikishia umma wake, na ile bidii aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kuwauliza masahaba, hal ballaghtu? Masahaba wakashuhudia, naam, umefikisha ya Rasulullah ujumbe. Bimaana hakuacha chochote ambacho wakihitajia katika dunia na akhira isipokuwa Mtume sallam aliwabainishia. Pamoja na haya yote, na bado kuna watu ambao wateteleka na kuiwacha njia ya sawa aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.